Mpenzi mtazamaji, ungana nasi ili uweze kupata habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Ukiangalia video yako hapo chini utaona kuna alama nyekundu. Hebu bonyeza hiyo alama nyekundu, itakuja alama ya kengele. Bonyeza hiyo alama ya kengele, utakuwa umesubscribe Ngwenje TV. Lakini pia tufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV na katika Twitter Ngwenje TV 1. Unaandika Ngwenje TV 1 utakuwa unatupata. Na pia katika kurasa zetu za Facebook ukiandika Mohamed Ngwenje utapata habari zetu mbalimbali, lakini kama hautojali unaweza ukaandika Ngwenje Mohamed, pia unaweza ukatupata na ukapata habari mbalimbali zinazohusu mataifa mbalimbali, kimataifa, michezo, burudani na habari mbalimbali ambazo zinatuhusu, za kuelimisha, za kurudisha, lakini pia za kuonya. Karibu Ngwenje TV ili uweze kuburudika. Na leo natembelea katika mitaa mbalimbali ya hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuangalia namna ambavyo mwitiko mkubwa unavyoweza kufanyika kwa jamii kuhusiana na hili tatizo letu tulionalo, hasa katika masuala ya usafi. Nitapita katika masoko mbalimbali kuweza kujua, je, wafanya biashara wanazingatia sheria na kanuni zilizowekwa na serikali, lakini pia na wataalamu wetu wa afya kuhusiana na kujikinga na huu ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya corona. Nitapita katika masoko, nitahojiana na watu mbalimbali na wataeleza ufahamu wao, lakini pia tutaelimishana, tutapeana moja mawili katika lengo tu la kutaka kuiunga mkono serikali, ambapo kwa sasa Waziri Ummy Mwalimu amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kutoa elimu na jamii imekuwa ikiitika mwitiko wa kauli ya waziri mkuu pia, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesimama kidete kuhakikisha wananchi wake wananusurika na matatizo au kadhia mbalimbali ambazo zitashusha uchumi wetu. Karibu uweze kuangalia Ngwenje TV. Nipo bucha la nyama, ambapo ni mahala ambapo watu wanakuja kuchukua vitoweo, na hapa atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, lakini pia yuko kama nani hapa na shughuli zake ni zipi. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Christopher Jonas. Mimi hapa ni muuzaji wa nyama katika bucha hili. Kiukweli kuhusiana na gonjwa hili limetikisa sana, hata sisi kibiashara limetuathiri, maana wateja hawaji kama mwanzo kabla hili gonjwa halijatokea. Kwa hiyo hata mimi pia na tunazingatia usafi, tumenunua ile nani hizi sanitizer na tunawahamasisha watu wanawe kabla ya kuingia.
Sanitizer.
Kwa hiyo tunajikinga, na kila mteja anayeingia hapa lazima anawe ndo ahudumiwe.
Lakini nadhani biashara kuzorota kunatokana na ugonjwa huu tu au ukosefu wa fedha au ni kitu gani?
Mimi naona ugonjwa huu umechangia kwa sababu watu wanahofia,
Hawatembei katika mabucha kuja kununua nyama.
wanahofia kwa muunganiko wa watu wengi. Kwa hiyo kugusana nini wanaogopa. Kwa hiyo asilimia kubwa wateja wanakaa majumbani.
Sasa kwa hiyo ushauri wako ni nini kwa wananchi katika hili kwamba ni wazingatie masharti yanayozungumzwa na serikali pamoja na watu wa afya hususan madaktari kwamba wanawe mara kwa mara, lakini pia wazingatie usafi kwa ajili ya afya zao kujikinga na hili gonjwa la corona. Lakini ushauri wako hasa ni nini kwa hawa watu ili waweze kuja katika bucha lako na kununua kitoweo?
Kubwa mimi nachowashauri au natoa ushauri, tusikilize wataalamu wanaposema na pia na serikali inaposisitiza tujilinde, maana hili linatikisa dunia nzima, sio Tanzania peke yake, duniani kote. Limeathiri na limeathiri uchumi pia. Sawa, watu hawana amani. Na nasisitiza usafi, watu wasipuuzie. Anawe kila wanapopewa na wataalamu wazingatie.
Je, hapa hii bucha yako inaitwaje?
Inaitwa Riverside Butcher. Butcher.
Riverside Butcher.
Ambapo ni mahala vitoweo vyako wewe ni ng'ombe tu au kuna bidhaa zingine ambazo zinauzwa hapa?
Kwa kweli tunauza nyama tu ya ng'ombe na bidhaa nyingine.
Kuku, samaki hamuuzi?
Zipo, samaki wapo na nyama, vitu vingi tu vipo.
Zipo na waambie basi wananchi kwamba ya
Nyama ya mbuzi ipo na kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji wanapatikana kwa wingi.
wanapatikana kwa wingi.
Hata samaki wenyewe pia wapo wengi.
Wewe huwa unanawa mara ngapi kwa siku kuhakikisha kwamba
Baada ya dakika 30 tunanawa mikono.
ya? Kwa hiyo unawashauri wananchi nao wanawe kila baada ya dakika 30 wananawa mikono, lakini wanapoingia kufanya shughuli zao wakitoka wananawa mikono.
Dakika 30. Wanawa mikono.
Basi sisi hapa ni Ngwenje TV online ambapo tunapatikana hata kwenye simu yako kiganjani. Ukienda YouTube ukaandika Ngwenje TV, itakuja Ngwenje TV na utapata hizi habari. Lakini pia usisahau kusubscribe. Yaani katika ile picha yako utakayoiona katika habari yako chini kuna alama nyekundu. Utabonyeza ile alama nyekundu, lakini pia kutakuja kengele, yani kitu kama kikengele hivi, utabonyeza kile. Utakuwa umesubscribe Ngwenje TV na utapata habari mbalimbali. Lakini pia katika ukurasa wa Facebook nao utatupata na habari zako zitapatikana nao kwenye ukurasa wa Facebook. Una la ziada lingine?
Mimi nachosisitiza tu ndio hicho, watu wawe makini kuhusiana na hili gonjwa, maana sio jema na lina hatari kuliko magonjwa yote tunayoona mimi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Sawa. Naambia kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuchukue kinga mapema ili tulinde. Maana anasema bado halina dawa.